Ghala la kuhifadhia magodoro limeteketea kwa moto siku ya leo mchana katika mtaa wa Kasese, kata ya Mkolani, wilaya ya Nyamagana, jiji la Mwanza, na kusababisha uharibifu mkubwa wa mali pamoja na baadhi ya vibanda vya wafanyabiashara vilivyokuwa pembezoni mwa ghala hilo. Mashuhuda wa tukio hilo wamesema moto huo ulianza kuwaka majira ya saa 7 mchana na kuenea kwa kasi, hali iliyozua taharuki kwa wakazi wa eneo hilo na kusababisha baadhi ya wafanyabiashara kupoteza bidhaa zao. Wakizungumza, baadhi ya wahanga wameeleza kutoridhishwa na mwitikio wa jeshi la zimamoto na uokoaji, wakidai kuwa lilichelewa kufika eneo la tukio licha ya taarifa kutolewa mapema. Mmoja wa shuhuda amenukuliwa akisema, moto ulianza kwa kasi sana, tulijitahidi wenyewe kuuzima kabla hata zimamoto hawajafika, lakini wamechelewa mno, alieleza mmoja wa mashuhuda hao.
Mimi kwa jina naitwa Samuel Shadrack Imaja, ni jirani katika tukio hili. Eneo unaloliona nyuma yako ndo eneo la kwangu na eneo lililopata moto ndo eneo la jirani. Changamoto sisi tulikuwa tumekaa upande wa pili, tuliona tu moshi unavuka kwa spidi. Kwa hiyo jukumu tulilolifanya ni kufunga pipe kwenye mabomba na kuanza kuzima moto. Lakini tunamshukuru Mungu, zimamoto wamekuja, tumeshazima. Kwa hiyo wamemalizia malizia tu. Hili ni eneo wanaotengeneza godoro, kwa hiyo ni magodoro nafikiri.
Naitwa Joram Simeon, mkazi hapa hapa Mkolani. Chanzo cha moto hakijajulikana, ila tumesikia moto tunaanza kuwaka kwa nguvu sana na upepo mkali. Lakini sasa tatizo ni kwamba moto ungeweza kuzimika mapema na vitu vikasalimika, mali za watu zingeweza kusalimika. Ila sasa zimamoto wamechelewa kuja baada ya muda mrefu sana, karibia masaa mawili au saa nzima na nusu, tuseme kama masaa mawili au saa moja na nusu ndio wakaingia, wamekuta wananchi wameshaanza kuzima moto kwa muda mrefu. Upepo ulikuwa ni mkali na mali nyingi sana zimeungua za watu. Kwa mfano kama magodoro yameungua, vitu vingi sana vimeungua, mali za watu nyingi sana zimeungua. Kwa hiyo watu wameingia hasara kubwa, watu wameingia hasara kubwa sana kwa sababu ya zimamoto kuchelewa kuja kusaidia. Mimi nimepata hasara kubwa kwa sababu vitendea kazi vyote vimeungua na banda limeungua, limeisha, kila kitu kimeisha.
Rehema Shabani, Kasese Mkolani. Nimeuona moto umewaka, nikakimbia kuja huku chini, ndio nikakuta wananchi ana uzima. Nimevitoa vitu vya majirani, masofa, magodoro, ma TV.
Kwa upande wake, mrakibu msaidizi Deusdedit Ruta kutoka ofisi ya kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Mwanza amesema mpaka sasa chanzo cha moto huo bado hakijajulikana. Hata hivyo, aliwapongeza wananchi kwa hatua za haraka walizochukua kujaribu kudhibiti moto huo kabla ya kikosi chake kuweza kufika.
Kwa majina naitwa mrakibu msaidizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Deusdedit Ruta, natoka ofisi ya kamanda wa zimamoto na uokoaji mkoa wa Mwanza. Ya siku ya leo majira ya saa 7 tumepata wito wa tukio la moto ambao ulikuwa ni moto uliohusisha eneo ambalo linatumika kwa ajili ya kutunza magodoro. Kwa hiyo tumefika eneo la tukio, tumekuta moto ukiendelea kuwaka eneo hili, lakini tumeudhibiti moto huu usiweze kuleta madhara kwa wananchi walioko eneo hili. Ndugu waandishi wa habari, mnaweza mkaona eneo hili jinsi lilivyo, nyumba ni nyingi afu zimekaa kwa mtindo wa kushikana sana. Kwa hiyo uwepo wetu wa kufika kwa haraka eneo hili umesaidia kuokoa mali zingine za wananchi, lakini pia katika tukio hili hakuweza kuwepo na hasara kubwa kwa maana ya vifo wala majeruhi. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba sisi kama zimamoto tumekamilisha zoezi la uzimaji moto eneo hili, na kwa sasa tunaanza rasmi zoezi zima la uchunguzi ili tuweze kujua moto huu umesababishwa na nini. Kwa hiyo chanzo halisi cha moto huu bado hatujabaini, ndio tumeanzisha uchunguzi. Tutakuwa eneo hili na wenzetu idara mbalimbali ambazo tunashirikiana nazo, vyombo vya usalama. Kwa hiyo baada ya kubaini chanzo cha tukio hili, tutaujulisha umma ni nini kimepelekea moto huu kutokea. Na eneo hili, ndugu waandishi wa habari, eneo hili store hii ilikuwa ikitunza magodoro, na kama mnavyoelewa magodoro ni highly flammable, ni Ni chakula cha moto, yanawaka kwa haraka sana, na ndio maana umeona moto ulikuwa mkubwa na wananchi wakawa na taharuki, lakini kutokana na matirio yanayotengeneza magodoro haya, kwa hiyo ndio maana umeona moto huu umekuwa ni mkubwa, lakini tumeudhibiti na madhara hayajaweza kutokea.
Tizama video hii itakuonesha namna ambavyo sehemu hiyo ilivyo mara baada ya kuweza kuungua. Hii ni VOT Media, wakati wote sisi tumechangamka. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel ya kwetu. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki ili siku zote wasiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu.